E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii story nimeona bwana, wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online. Ni kwamba sasa hivi undugu wa NJ pamoja na kina Tiffah, ushirikiano, ukaribu ni mkubwa sana. Wazazi wao wameamua kuwafanya hivyo watoto wao kwa sababu wao hawajui chochote, maanake ukaribu huu wanautengeneza wazazi. Ukaribu huu wanautengeneza wazazi. Ndio maana tulianza kuona mtu aliyeanza kabisa wa kwanza, wote ni kama vile walikuwa hawataki shobo. ZARI alikaa kimya, TANASHA alikaa kimya. Hawa watoto baada ya kukutana mambo yakawa ameenda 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 ameenda, mwisho wa siku ZARI Boss Lady akaamua kufunguka kwa kuposti picha, ni screenshot ilikuwa ya video call ambayo alikuwa akizungumza na TIFFAH NILLAN pamoja na NJ kupitia simu. Na akawa amechukua screenshot akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story na akaandika my babies, kwamba watoto wangu wote watatu, NILLAN, TIFFAH na NJ, mtoto wa TANASHA Donna Oketch. ZARI Boss Lady akawaita my babies, my babies, watoto wangu, wanangu. Ndio maana timu ZARI wanakuambia ZARI Boss Lady hana shida na TANASHA Donna Oketch, hana shida yoyote na mrembo huyu, kwa sababu TANASHA Donna Oketch yeye kipindi anaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, ZARI tayari kwa ameshaondoka, kila mmoja alikuwa na maisha yake. Unaona bwana, lakini ZARI inawezekana akawa na shida na Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa alivunja mahusiano ya ZARI, aliingilia mahusiano ya ZARI Boss Lady na Diamond Platnumz. Sasa tukaona baada ya ZARI Boss Lady kuwa ameposti hizo picha, TANASHA Donna Oketch pia naye akaja akaposti kwenye akaunti ya Instagram ya mtoto wake, alafu na kusema kwamba big sister and brother, kwamba manake ni kama KNJ sasa kanasema niko na kakaangu pamoja na dada yangu mkubwa. Na hakukomea tu hivyo TANASHA Donna Oketch ku waposti kina TIFFAH na NILLAN, bali pia TANASHA akaamua kuwa follow TIFFAH na NILLAN kwenye peji ya Nasibu Junior. Hizi peji wanaendesha wazazi. Peji za TIFFAH na NILLAN anaendesha ZARI, peji ya Nasibu Junior anaendesha TANASHA Donna Oketch. Kwa hiyo TANASHA akawamfollow NILLAN, akamfollow TIFFAH Dangote kwenye peji hii ya Nasibu Junior. Kwa maana yake undugu umekamilika. Yakaja wa timu ZARI hapa naona wa makasiriko, timu TANASHA, no, timu Hamisa makasiriko kama yote, baada bwana ya TANASHA Donna Oketch kwa follow ndugu wa mtoto wake TIFFAH pamoja na NILLAN. Huyo akaja akasema kwamba kukutana siku moja tu tayari na kufoliana juu TANASHA baby, kwamba TANASHA baby huyu sio wewe, amka umerogwa. Anasema kwamba du, kwa nini mfoliane mapema mapema hivyo? Anasema jamani, kumbe ni familia, nilikuwa nimesahau. So huyu hapa anasema eti TANASHA huyu sio wewe, amka utakuwa umerogwa wewe TANASHA. Yakaja akasema kwani shida iko wapi jamani? Kasa kwamba anasema kwamba jamani, watu mnapenda kweli kweli watu wafarakane. Anasema kwamba tunaombeni tu mtuzoee jamani, kuna wengine roho zetu ziko hivyo mpaka mtupeleke kwa Mwamposa, ndo vinyongo hivyo viende vikatoke. Yakaja akasema kwamba mbingu mtaisikia tu. Yakaja akasema kwamba kwani kufoliana jamani ndo nini? Kwa sababu kwamba na wakielewana picha zenu sijui sura zenu sijui mtazificha wapi. Yakaja akasema kwamba TIFFAH NILLAN wote ni ndugu wa NJ, kwa hiyo lazima kufoliana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba acha upuzi bwana kufuatilia maisha ya watu huko. Anasema kwamba huko ni kuferi kwa mawazo. Anasema kwamba ungetusimulia hata mabaya ambayo ameyafanya ingependeza zaidi. Kwamba ungetusimulia hata mabaya ambayo umeyafanya, okay, ingependeza zaidi. Yakaja akasema kaka umejiunga leo Insta nini? Anasema kwamba shukuru tu hajaona comment yako. Anasema malaiti kama angeliona hii comment aisee ungejibiwa mpaka ungetoka Insta unalia. Haya bwana, yeye akaja akasema kwamba Dylan wamemwanifollow, anasema kwamba si alikuwa NJ kamfollow. Huyu akaja akasema kwamba bado amemfollow bwana. Dylan amemwanifollow, hebu ngoja niangalie. Hebu ngoja niangalie hapa NJ Nasibu Junior. Nasibu Junior kama bado kamfollow Dylan. Kama bado kamfollow Dylan. Dylan bado kamfollow. Nasibu Junior bado kamfollow Dylan. Hawezi kumunfollow kwa sababu wamama ni marafiki. Hawezi kumunfollow kwa sababu Hamisa pamoja na Tanasha ni marafiki. Kwa hiyo Tanasha hawezi kumunfollow Dylan. Na amunfollow for what? Unajua hata kama ikisemekana bwana sio ndugu, sio kwamba lazima kila mtu ambaye unamfollow lazima awe ndugu. Mwingine unaweza kumfollow kwa sababu ni rafiki yako. Unaona bwana? So hata Diamond pia hajafollow ndugu zake tu, kawafollow pia hata washikaji zake. Yakaja akasema watoto wa baba mmoja wanashare blood. Anasema kwamba lazima kufoliana. Anasema kwamba wengine wanatengwa jamani. Anasema kwamba huyu Dogo Nyange ana tatizo, wakamcheki hospitali. Yakaja akasema wewe ndio unamjua zaidi kushinda wanaoishi naye. Anasema kwamba hebu acheni ujuaji kwa watoto wa watu bwana. Halafu hajazoea watu juu anakaa na mama yake zaidi, kazoea kumfungia ndani, but akipata wenzake atachangamka tu. So hapa nadhani alikuwa anaongelea kuhusiana na jinsi ambavyo Nasibu Junior alivyo mpole, mstaarabu na nini. So hapa akawa anahisi labda ana tatizo. Yakaja akasema kwamba kumbe Nasibu Junior alivyokuwa mdogo alikuwa anafanana kweli na Mama Dangote, halafu amsemi. Huyu akaja akasema pia kwamba Duli wamemgomea maskini du. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo Latifa kanibloko. Anasema kwamba mbona simuoni jamani kwenye peji yake. Haya bwana.